TFF Tan Football. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesimamisha sasa hivi dakika 13 zilizopita michezo yote ya kirafiki mpaka itakapokutana na klabu.
Breaking news. Sasa hivi
Hakuna mchezo wote wa kirafiki ambao utaruhusiwa kucheza bila ya ruhusa ya TFF. Kesho TFF itakutana na timu za Simba, Yanga, Azam, KMC na Transcamp. TFF imekuwa ikisisitiza klabu kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo na Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu namna ya kujikinga na COVID-19. Jikinge, walinde wengine na COVID-19. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Juni 8 leo.
inaonekana TFF washaona tatizo. Kwa sababu mimi ndo nimezungumza hapa.
Labda game ya jana.
Nimesema sisi wenyewe mashabiki tumeshindwa kuitumia hii fursa. Kwa hiyo serikali ikitupiga chuma tusiingie uwanjani, tusilalamike. Sijui umenielewa?
Manake jana waliweka mpaka na chombo pale cha kutangaza pale pale uwanjani.
Jamani tukae hivi.
Kwamba
Jamani, kwamba jamani kila siti moja mtu ukikaa uiache siti moja.
Sasa wanataka mpaka aje mtu akunyanyue wewe, tusikae hapa, kaa huko, usikae hapa. Sasa manake pia tumefeli mashabiki. Kwa hiyo adhabu itatuhusu mashabiki kuzuiwa kwenda viwanjani.
Lakini mimi naamini kutokana na sisi.
Lakini timu mechi zao wao wana shida. Sisi mashabiki tumeshindwa. Kwa sababu haiwezekani wewe ulete mtoto wako unaambiwa kwanza wewe mwenyewe ujali afya yako. Yaani wewe mwenyewe tahadhari ya kwanza ni wewe mwenyewe pale unapokaa unajiona uko sahihi.
Wambano watu watalifanyia kazi hilo.
Nani sasa atalifanyia kazi?
Sisi wenyewe mashabiki. Ndio kama hivi tunaambia bwana.
Sasa mimi saa hizi hapa ndo najaribu kuwaza CCM Kambarage pale Shinyanga. Yanga si ndo anakwenda pale Jumamosi. Mimi ndo najaribu kuwaza pale namna watakavyo kwanza wanajua Kambarage ina idadi kwa sababu mechi ya Yanga ina mvuto of course. Ule uwanja wa kikoa kujaa upo.
Watu wanatoka Mwanza, watu wanatoka Kahama.
Kwa hiyo sasa maana yake kwamba lazima wadhibiti nusu. Kwanza wanajua ile CCM Kambarage inaingiza watu wangapi na wameshajiandaa kwa tiketi za kiasi gani za watu.
Waelewa watani wangu Wasukuma bwana, wataelewa tu bwana.
Dhidi ya KMC kwenye uwanja wao kule wa Mo Arena. Mwenzetu Nasibu Mkomwa anakuja na taarifa zaidi juu ya michezo hii.
Hakika unaweza kusema mashabiki wa soka hapa nyumbani Tanzania wamemisi sana kushuhudia michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michezo mingine, mara baada ya mashabiki wengi kujitokeza kunako uwanja wa Mo Simba Arena kuja kushuhudia mchezo wa kirafiki kati ya kikosi cha Simba dhidi ya kikosi cha KMC, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. KMC ndio walikuwa wa kwanza kunako dakika ya 29 kupitia kwa Chanzi Ilamfia, huku mabao ya Simba yakifungwa na nahodha John Raphael Bocco pamoja na Ibrahim Ajibu. Mara baada ya mchezo kumalizika, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Suleiman Matola akaweza kuzungumzia mchezo jinsi ulivyokuwa kwa upande wao.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kiukweli. KMC wamekuja vizuri na wako fiti na walikuja kuwania kutaka kushinda, lakini niwapongeza wachezaji wangu, waliweza kupambana na wachezaji wetu na kuweza kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa majaribio. Kikubwa tulitaka tuangalie kikosi chetu, kwa sababu ukiangalia tuna wachezaji wengi, tusingeweza kuwatumia kwenye mechi moja. Kwa hiyo tulihitaji mechi mbili ili tuweze kuona kila mchezaji. Ukiangalia asubuhi tulipanga kikosi kingine na jioni kikosi kingine. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuona kila mchezaji fitness yake imefikia wapi na uwezo wake katika kipindi cha ambacho amerudi cha majaribio. Kimetupa picha sasa tunapata kikosi gani katika game inayokuja. Kikubwa yeye atupe support na sisi tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Kwa upande wa benchi la KMC hawakutaka kuzungumza baada ya dakika 90 kukamilika, ambapo Sports Extra ikamtafuta meya wa Kinondoni Benjamin Sita ambaye pia alikuwa katika uwanja huu wa Mo Simba Arena akishuhudia mchezo huu, na yeye akaeleza mikakati yao ya kuhakikisha timu hii ya KMC inasalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu ujao.
Timu ilikuwa inapitia kipindi fulani kigumu, lakini kwa sisi tunaelewa mpira na tunamtegemea Mungu. Kwanza tunamtegemea Mungu afu tunaelewa mpira. Tulijua ni kipindi cha kupita. Unaona wachezaji hata Ulaya wanapitia kipindi fulani, waperform vizuri, lakini wanaenda timu nyingine wanacheza vizuri. Kwa hiyo KMC ilipitia kipindi fulani kigumu, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, timu imerudi vizuri, imeshinda mechi 4 mfululizo kabla ya corona kuingia, lakini wamerudi, naona spirit ni ile.
Ile. Tumefanya mambo mengi sana, tumebadilisha makocha, tumefika mahala tukamleta kocha msaidizi Habib, anafanya kazi nzuri sana, saikolojia ameweka wachezaji vizuri, tumesimamisha uongozi tukawarudisha baada ya kuclear mambo yote. Kwa tumefanya juhudi nyingi sana kuwarudisha wachezaji kwenye hali ambayo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo haya yote ni matunda ya maamuzi magumu tulikuwa tunayafanya katika kipindi chote.
Mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Kenya, Francis Kahata, ambaye amecheza mchezo wake wa kwanza mara baada ya mchezo wa asubuhi ambao Simba walikipiga dhidi ya kikosi cha Transit Camp na kuibuka na ushindi wa mabao 4-2, akaeleza kile ambacho amekiona, lakini tofauti iliyopo kati ya sasa na kabla ya janga la COVID-19.
Tumekuwa karibia miezi 2 nyumbani, na ukiangalia kwenye hizi michezo miwili, yani wachezaji bado wanajituma, yani wachezaji bado wanaonyesha wamekuwa wakifanya mazoezi. Naona bado ile Simba ambayo yani kwenye ligi ilimalizika, ile Simba tuliacha bado ndio tena tunarudi hapo. So nafikiria turudi kwenye ligi, tutapeana matokeo. Kweli walikuwa wamemisa ligi kurudi tena, ndio hii ligi imerudi. Tunaomba wakuje tena kwa wingi uwanjani. Kazi yetu tutawafurahisha, tutashinda, tutawafurahisha juu wao pia wao wenyewe kuja uwanjani watupatie hiyo morale. Na natumai si kama timu tutajituma, tunajua tunahitaji mechi ngapi tushinde ligi na tutafurahia pamoja si wote.
KMC wakiwa kwenye jitihada za kuhakikisha wanasalia ligi kuu soka Tanzania bara, Jumatano hii watakipiga dhidi ya kikosi cha Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex. Kutoka hapa Mo Simba Arena, mimi ni Nasibu Mkomwa wa Sports Extra, Clouds FM.
Asante Nasibu Mkomwa kwa kutujuza kilichojiri leo katika pale Mo Simba Arena, michezo miwili ikipigwa, timu moja baina ya timu mbili tofauti na Simba wakashinda michezo hii. Ndio kusema kwamba Simba wao wako sawa sawa kwa haya matokeo waliyopata.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu bahati nzuri timu yao karibu wachezaji wote wapo, hata wale ambao walikuwa nje ya nchi.
Nafikiri ambaye yupo Shibob
Ni Shibob tu ambaye leo ni birthday yake na kama sikosei. Lakini bado ana kikosi kizuri, mwalimu yupo. Bahati nzuri mwalimu alikuwepo muda mrefu sana akuondoka, kwa hiyo ilikuwa rahisi kuassemble, na hata wakati shughuli zinaanza kuruhusiwa kurejea taratibu, ulikuwa unaweza kuona wachezaji wa Simba walikuwa tayari wameshaanza kukutana kwa ajili ya kufanya mazoezi.
hakuondoka, nafikiri alikuwepo.
Kwa hiyo hiki kinachoendelea ama kilichotokea ni mwendelezo wa namna ambavyo mwalimu ameassemble kikosi chake na ameishia pale, ameendelea pale ambapo alipoishia, kwa maana ya kikosi anacho na performance ambayo alionyesha kabla ya COVID-19 ndio ambayo tumeiona leo kwa wale ambao walibahatika kwenda katika uwanja wa Mo Arena.
Kesi ya kuzidi uzito huku upande wa Simba mbona sijazisikia sana, au hazijavuja habari za vipimo vyao vya uzito?
Inawezekana labda haijavuja, lakini kuzidi uzito sio jambo kubwa sana katika kipindi hiki, kwa sababu hata kwa wenzetu pia changamoto hiyo ipo, lakini namna gani ushapu wa mchezaji kurudisha mwili wake ndio changamoto ambayo naiona kwa wachezaji ambao wamezidi uzito.
Sio jambo kubwa Edgar.
Inawezekana kuna wengine walikuwa na discipline, wengine walikuwa wanajiachia.
Hivi sema tukikuwa wataalam zaidi, mtu anazidi uzito kwa haraka ni kukosa nidhamu ya kula au kuto kufanya yale majukumu yake ya kimazoezi. Yani hapa lazima tujue. Inawezekana okay, walikuwa hawatimizi zile programs walizokuwa wamepewa au walipoteza nidhamu ya kula. Sasa kule mtu si ana uhuru tu, uhuru wa maishani. Mtu anakula anachokitaka tu, anakunywa tu, sijui soda, anapiga sio, anakwambia anaenda kupiga biriani sio nini. Unajua zile kuna aina ya vyakula yeye anapiga kile tena ndo ambacho unakuta pengine kile unachokipenda ndo uruhusiwi kwa wakati huo.
Ndio.
Sasa yeye ndo anaona yuko ruksa, ndo anapiga kabisa. Kwa hiyo ile mtu kuongezeka uzito kwa haraka, wataalamu wa mambo ya afya wanaweza wakatusaidia.
Lakini Luambano,
Ni mtu kutokuwa na nidhamu ya chakula au mtu kuto kufuata mazoezi na taratibu. Kitu gani ambacho kinamuongezea mtu uzito hasa mwanamichezo kwa haraka?
labda katika hali ya kawaida, kwa nini wewe unaitwa kibonge au fulani bana kibonge? Kwa sababu gani?
Kuna mwingine kibonge anapiga msosi, sio mchezo.
Si nene.
Katika elimu tu ya kawaida, wakati wataalamu wao tunasubiria labda wanaweza kutushauri vizuri.
Wakatumia hata ujumbe mfupi.
Katika elimu tu ya kawaida, ukikosa nidhamu ya kula, automatic uzito utaongezeka. Na kwa wanamichezo ni jambo la kawaida sana.
Kwa hiyo
Mwanamichezo yoyote, awe wa mpira miguu, sijui volleyball, sijui basket na nini, wanapewa miongozo ya namna ya kula.
Ndio.
Si umeelewa?
Na kunywa vile vile.
Na kunywa. Si umeelewa? Sisi kama tuto binadamu wa kawaida, yani sisi kama wanamichezo, lakini ni watu wa kawaida ambao tuko kwenye field, hatuchezi hivi sasa.
Ndio.
Unaambiwa ukila chakula kuanzia saa 4 usiku, saa 5 Minsi mmeng'enyo wake utakuwa ni mdogo.
Sana.
Unalala kama chatu vile kamera.
Unalala chatu.
Ndio.
Wewe unaamka usiku afangu unabeua, sasa ushangae.
Hiyo ni elimu tu ya kawaida. Sambusa kwa wana michezo, lazima discipline ya kula, lakini pia kubweteka, kutokufanya mazoezi. Umeona mtu anachukulia janga la corona kama ndio kigezo. Alikuwa na program nzuri sana, labda asubuhi afanye mazoezi na nini, anaibadili ratiba.
Aina ya chakula yeye bwana.
Sasa chakula plus discipline ya mazoezi lazima uongezeke mzee.
Alafu na ukiwa mwana michezo unajua unapata appetite ya kula vizuri eh. Kwa hiyo ukijisikilizia usifanye masiala mwanangu, unapiga menu alafu unajishangaa.
Tangu hapo.
Na hapo hujaongeza mabomba ya vyombo.
Vyombo hivi vyombo navyo vina boost
Bucket.
We.
Chapati zile.
eh.
Si uele ule. Na kuwa kibonge tu.
Kwa hiyo waliongezeka uzito
Watakata weight.
wamekula tu bila kufuata utaratibu
Watakata weight.
Sasa kumbe.
plus vyombo.
Sasa wewe mwalimu amekuja kwambia, mjomba, kata kwanza weight ndio uingie kwenye kikosi changu bwana. Wewe vipi?
Sasa kukata weight ndo kazi. Hapo ndo kwenye shughuli.
Kuongezeka rahisi. Kukata, lakini sasa mwana michezo gani rafiki yangu unakuwa na weight overweight rafiki yangu?
Hapo sasa.
Utaperform vipi?
Sisi mnataka mashuti. Ngoja ninenepe.
Kwani sasa mashuti mashuti refu wangu sasa mashuti kama hivyo Yanga sio wangemtumia makamu wao mwenyekiti anapiga mashuti.
Gani?
Kama mwili ndio kupiga mashuti. Sasa wangemtumia.
TFF Tan Football. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesimamisha sasa hivi dakika 13 zilizopita michezo yote ya kirafiki mpaka itakapokutana na klabu.
Breaking news. Sasa hivi
Hakuna mchezo wote wa kirafiki ambao utaruhusiwa kucheza bila ya ruhusa ya TFF. Kesho TFF itakutana na timu za Simba, Yanga, Azam, KMC na Transcamp. TFF imekuwa ikisisitiza klabu kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo na Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu namna ya kujikinga na COVID-19. Jikinge, walinde wengine na COVID-19. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Juni 8 leo.
inaonekana TFF washaona tatizo. Kwa sababu mimi ndo nimezungumza hapa.
Labda game ya jana.
Nimesema sisi wenyewe mashabiki tumeshindwa kuitumia hii fursa. Kwa hiyo serikali ikitupiga chuma tusiingie uwanjani, tusilalamike. Sijui umenielewa?
Manake jana waliweka mpaka na chombo pale cha kutangaza pale pale uwanjani.
Jamani tukae hivi.
Kwamba
Jamani, kwamba jamani kila siti moja mtu ukikaa uiache siti moja.
Sasa wanataka mpaka aje mtu akunyanyue wewe, tusikae hapa, kaa huko, wewe usikae hapa. Sasa manake pia tumefeli mashabiki. Kwa hiyo adhabu itatuhusu mashabiki kuzuiwa kwenda viwanjani.
Lakini mimi naamini kutokana na sisi.
Lakini timu mechi zao wao wana shida. Sisi mashabiki tumeshindwa. Kwa sababu haiwezekani wewe ulete mtoto wako unaambiwa kwanza wewe mwenyewe ujali afya yako. Yaani wewe mwenyewe tahadhari ya kwanza ni wewe mwenyewe pale unapokaa unajiona uko sahihi.
Wambano watu watalifanyia kazi hilo.
Nani sasa atalifanyia kazi?
Sisi wenyewe mashabiki. Ndio kama hivi tunaambia bwana.
Sasa mimi sasa hizi hapa ndo najaribu kuwaza CCM Kambarage pale Shinyanga. Yanga si ndo anakwenda pale Jumamosi. Mimi ndo najaribu kuwaza pale namna watakavyo kwanza wanajua Kambarage ina idadi kwa sababu mechi ya Yanga ina mvuto of course. Ule uwanja wa kikoa kujaa upo.
Watu wanatoka Mwanza, watu watatoka Kahama.
Kwa hiyo sasa maana yake kwamba lazima wadhibiti nusu. Kwanza wanajua ile CCM Kambarage inaingiza watu wangapi na wameshajiandaa kwa tiketi za kiasi gani na watu.
Waelewa watani wangu Wasukuma bwana, wataelewa tu bwana.